Nahitaji msaada wako tena. Safari hii sihitaji taarifa tu, bali naitaka ushahidi.
Ushahidi gani?
Nataka kujua huyo Asma ni nani na ana uhusiano gani na mume wangu Kakoso.
Sawa, lakini hii inaweza ikawa hatari kidogo.
Hatari? Sihofii hatari. Mpaka sasa ishaanza kuwa hatari. Naitwa Mwasi. Sura ya kazi, mwili wa mapenzi. Ishi nayo hiyo.
Kakoso, nataka uniambie ukweli wote leo na bila kunificha chochote.
Ni ukweli upi ambao unahitaji kuufahamu?
Kwa nini unanisaidia hivi bila kunijua, bila sababu yoyote? Hakuna mwanaume anafanya hivi bure.
Asma, kuna vitu vingine mtu anafanya si kwa sababu anapenda, bali kwa msukumo. Ni kwa sababu tu ya dhamira yake.
Sikuelewi.
Mara ya kwanza nilipoonana na wewe, nilihisi kama vile nakufahamu. Yaani kama vile tulishawahi kuonana. Ni kama kuna kitu kimetuunganisha maisha yetu kabla hata hatujaonana.
Ndio. Wako pamoja ndani. Ni kweli kuna kitu hakipo sawa hapa.
Unamfuatilia nani?
Mimi? Hapana, mimi nilikuwa napita tu.
Usinidanganye. Nimekuona tokea mchana. Unazurura hapa bila sababu. Unamjua Asma? Nijibu.
Ndio namjua. Lakini kidogo tu.
Vizuri. Basi utanisaidia kumjua zaidi.
Leo kuna mtu alikuja kuniambia kwamba mke wako ananifuatilia na anaweza kunidhuru.
Mwasi si mtu mbaya, ila akiumia anakuwa mtu mwingine kabisa.
Na kwa sasa ameumia, sio?
Nitakulinda.
Utanilinda? Utanilinda vipi wakati hutaki kuniambia ukweli wote?
Asma, hauniamini?
Nataka kujua kila kitu kinachomhusu yule mwanamke, kuanzia alipotoka hadi sababu ya kuwa hapa.
Kuna taarifa moja nimeisikia, ila sijajua kama ni ya kweli.
Sema, nakusikiliza.
Wanasema miaka kadhaa iliyopita kuna tukio la ajabu lilitokea. Kuna mwanamke mmoja alipotea, jina lake anaitwa Asma.
Kwa hiyo unataka kumaanisha huyo Asma alopotea ndo Asma huyu tunayemzungumzia?
Bado sijawa na uhakika na hilo, na ndio maana niko hapa.
Nani aliyekutuma na nini lengo lake hasa la wewe kuwa hapa?
Usianze kuogopa Asma, bado hujaona chochote. Kazi yako wewe sio kuuliza maswali, bali ni kufanya nilichokwambia. Na ujue kabisa uko hapo kwa sababu ya kile Kakoso alichofanya.
Kila nikisoma maneno haya moyo wangu unazidi kuwa mzito, lakini pia unanipa nguvu ya kusonga mbele. Watu kama wewe huwa hawaonekani wabaya kwa macho ya kawaida, wanaishi kama malaika, lakini nyuma yao kuna kisa nene. Na mimi nimekuja kulifunua hilo giza.